Ukitaka kugundua wewe ni mtu sio mtu wa kawaida, angalia, yani wewe uko hapa alafu unaota ndoto katika ulimwengu wa kiroho, uko sehemu nyingine. Sasa hapo nataka niambie nani mwenye nguvu hapa? Bwana asifiwe sana. Sio rahisi, sio rahisi. Usiku wa leo Mungu akanionyesha kitu, nikawa napita eneo fulani. Nilipokuwa napita eneo fulani, kuna bwawa kubwa sana, alafu lina maji machafu. Bwawa kubwa na maji machafu, na chini ya yale maji ukiangalia ni bwawa la kawaida, lakini sasa kule chini chini kuna mapango mbalimbali. Yaani ukizama kule sio utaenda kukutana na mchanga kama mabwawa mengine au kama bahari na ziwa. Kumbe chini kuna mapango. Bwana asifiwe sana. Hasa kule kwenye mapango, maanake kwa nini? Maanake ni nyumba za watu katika ulimwengu wa kiroho. Maanake wewe ukaingia mle ukadhani kwamba umeingia kwa hali ya kawaida. Ukitaka kugundua, majini yanaelewa na wachawi wanajua. Bwana asifiwe sana. Wanajua katika ulimwengu wa kiroho. Nikaona mahali bwawa kubwa na maji machafu, afu chini Mungu akanionyesha kuna mapango, afu kuna watu kule wanaishi chini bwawa. Bwana asifiwe sana. Wakati huo nilivyo tena tazama juu, nikaona kuna watu hapo kwenye bwawa na wanahangaika sana, wanashindwa kuogelea, wanazama, wanakunywa vikombe. Si unafahamu wewe ukitupiwa kwenye maji kama hujui kuogelea. Bwana asifiwe sana. Wanazama, wanaibuka, wanazama, wanaibuka, wanazama. Mimi nimesimama pembeni, sema kitu gani hiki? Bwana asifiwe sana. Sasa kitu gani hiki? Nikamwomba Mungu, nilivyomwomba Mungu, ghafla wale watu wakapata nguvu, wakaogelea, wakaogelea juu ya lile bwawa, wakatoka, wakasimama upande wa pili. Bwana asifiwe sana. Wakasimama upande wa pili. Wao na wenyewe wananishangaa, yaani mimi ni nani? Hawajui mimi ndo nilioona. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wapo katika ulimwengu wa kiroho wamefungwa, wako chini. Maisha yako unaweza kukuta amefungwa, yako chini. Mume wako amefungwa, kawekwa juu ya maji, chini chini ya pango, amewekwa lock. Bwana asifiwe sana. Sasa kama wewe ni mtu ambaye hutaweza kupambana kuwa rohoni, hauwezi ukamtoa yule mtu ambaye yuko chini, kwa sababu kule uko lock up, kafungwa. Bwana asifiwe sana. Sasa vitu vyote hivi tunaweza kushinda kama ni watu wa rohoni. Haleluya. Kama ni watu wa rohoni tunaweza tukashinda